Asalamu alaikum. Michezo oye! Haya, mimi namalizia na kufungia pale kwenye maneno ambayo aliyazungumza ndugu yangu Hassan hapa, yale ambayo yalikuwa yanahusiana na swala zima la mzee wetu Mzee Mandela. Alisema kwamba Zanzibar ni motherland of East African, lakini pia ni paradise of Africa. Sasa tukirudi nyuma, Mzee Karume alikuwa anatuambia kwamba tulisoma hatukujua, tukajifunza tukatambua. Sasa baada ya makosa ambayo yalikuwa yametokezea katika michezo, tumeyafahamu hayo, ndio maana awamu ya 8 tumekuja na kasi mpya ambayo inakuwa inatoa mustakabali mzuri katika masuala ya michezo. Niwafahamishe na kukujulisheni tu kwamba viwanja mlivyoviona vile sio mwisho, viko vingine vya ziada vinakuja na mambo yatazidi kuwa mazuri. Kila wilaya mtakuwa mna kiwanja ambacho kinajitegemea. Iko siku na sisi tutakuwa tunawakaribisha sasa katika kombe la dunia lifanyike katika nchi zetu, hususan Zanzibar hapa. Na jana nilikuwa naangalia makala nikamuona balozi wa Brazil alitembelewa na wazee wetu ambao ni wanamichezo, wakazungumzia suala la kwamba lianzishwe kombe la Pele Zanzibar. Naona ni jambo zuri, Mheshimiwa Waziri lichukue, na inshallah kwa vile Pele aliwahi kuja Zanzibar na akawepo katika viwanja vya Forodhani, kwa hiyo tutakapoanzishwa lile kombe, yakija yale maombi kwako, naomba uyakubali na mambo yaendelee. Na sisi kwa upande wetu Zanzibar ni njema, itaendelea na usafi wake na mambo yatakuwa mazuri, tunahakikishia usalama wenu. Asanteni sana, karibuni sana. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.